Yes, bana, mimi naitwa Foby, but you can call me undefined person au mtu mwingine. The father of the songwriters in Africa. Umeona? Nikizungumzia mafanikio kwa mwaka huu 2021, wanasemaga nyota njema huonekana asubuhi, na mimi mwaka huu nimeanza kutoa ngoma mapema kabisa. Umenielewa? Na ngoma ambayo nimeitoa ni Ode, na ni ngoma ambayo kiukweli imefika sehemu na inaendelea kwenda, na namuomba Mungu iendelee kufanya vizuri. Kitu ambacho ukijui ni Ode na miaka 5. Nirekodi mwaka kama sio mitano minne, nirekodi mwaka 2016 au 2017. Lakini mapokezi yake yamekuwa tofauti kabisa. Umeona? Na kila siku ndo maana watu huwa nawaambia tutengeneze muziki unaoishi. Imagine wimbo una miaka 5 lakini mpaka sasa hivi wimbo unafanya vizuri. Wimbo utadhani ndio umeandikwa leo au jana. Kwa hiyo ni wimbo ambao unauona una mafanikio kama hivyo. Umepigwa hapa Tanzania, umepigwa, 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 lakini sasa hivi unavuka boda. Umeanza kupigwa Kenya, baadaye watu wa Uganda wakanicheki. Umeona kuna TV zao kule, kuna DJ akanicheki akaniambia yo, nitaanza kupiga kwenye TV, ukaanza kupigwa Uganda. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi unapigwa Trace Africa ambapo ni makao makuu kabisa yapo Nigeria. Kwa hiyo sio kitu kidogo kwangu, ni mafanikio makubwa sana kiukweli, na washukuru watu wanao support. Lakini pia wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Watu walikuwa wanalalamika sana kwamba da, Foby mbona msanii mkali lakini hatuoni kama unasogea au kama umestuck sehemu moja. Nafikiri sasa hivi majibu wanayapata, na mara nyingi nilikuwa nawaambia Mwenyezi Mungu ndo ana majibu sahihi ya maisha yangu mimi au maisha ya mtu yeyote. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu na namshukuru kila mtu ambaye ananisupport kiukweli. Yes. Safari yangu ya muziki mimi, kitu ambacho watu hawakijui, mimi ndoto yangu ya kwanza ilikuwa ni mpira wa miguu. Na ndo nilijua kitu ambacho kitanifanikisha kwenye maisha yangu. Mpira wa miguu, yani hicho ndo kitu cha kwanza. Kwa sababu mpira wa miguu ni kipaji cha baba yangu, lakini kuimba ni kipaji cha mama yangu. So niliwahi kuvunjika sana, nilivunjika mguu, nigeuka goti. Wakati napelekwa, kuna mwaka niliwahi kupelekwa Yanga B. Kuna mtu alinitoa mkoani, akasema nampeleka Yanga B, huyu mtoto anajua sana. So wakati nataka kwenda Yanga B, nikapata bahati mbaya wakati niko mazoezini nikavunjika mguu na sikwenda. Umenielewa? Kwa hiyo baada ya pale nikaona ngoja niachane na mambo ya mpira, ushaniumiza sana. Lakini hakuna mtu mpaka leo ambaye alikuwa ananijua mimi nikiwa uwanjani, ninapocheza mpira anaufurahia muziki wangu. Umenielewa? Yaani wale watu ambao walikuwa wananijua mimi nacheza sana mpira, kwenye muziki wangu hawanielewi hata kidogo. Yaani hata kidogo. Na ni sawa na sasa hivi watu nikiwaambia, watu waliozoea kwenye muziki nikiwaambia mimi niko nacheza mpira, hawaniamini, labda mpaka wanione uwanjani. Kwa hiyo niliamua kuachana na mpira na kuingia kwenye muziki. So safari yangu ya muziki ilianza baada ya kuacha mpira. Nafikiri 2014, 2015, 2016 ndo nikaanza kuachia wimbo wangu official kabisa Star. Umenielewa? 2016. Ilikuwa tarehe 16 mwezi wa 9 2016. Ndipo rasmi nimeingia kwenye game ya Bongo Flava na kufanya hustling zaidi na mpaka hapa nilipofikia. Katika vitu ambavyo napingana navyo na katika vitu ambavyo watu huwa wananiambia mtaani kutokana na muziki wangu ni hicho, kwamba Foby una muziki mkubwa sana lakini hufanyi kiki. Umenielewa? Kwa hiyo mimi siamini kwenye kiki. Kiki, watu wanaofanya kiki mara nyingi kiki ndio zinaenda kuliko nyimbo zao. Umenielewa? Lakini sisi tunaofanya muziki mkali, muziki wetu utaishi milele na watu wataendelea kutukumbuka kwenye muziki ambao sisi tunaufanya. So kiki, mara nyingi mtu akifanya kiki utakuta tu inazungumziwa kiki. Muziki mtu ataenda tu mara moja atauangalia, ataachana nao. Lakini wakiacha mambo ya kiki, tukiendelea kufanya muziki, muziki utakuwa mzuri sana. Siku hizi kwenye familia nyingi za kitajiri, lakini za kimaskini wanapata shida wenye TV moja. Siku hizi wazazi si rahisi kukaa sebuleni kuangalia muziki na watoto wao kabisa. Mimi kuna familia nimekutana nazo na kuna familia nimewahi kukutana nazo, lakini pia kuna baadhi ya wabunge, viongozi wananiambia, "Jo, muziki wako mzuri, unaweza ukakaa sehemu ukaangalia na familia, unafundisha, lazima ukisikiza muziki wako unafundisha na nini." Kwa hiyo ile peke yake mimi najivunia na ni kitu ambacho watu hawajui kuwa mimi muziki tu, kuimba tu muziki, yani napenda, au tu kufanya muziki napenda. Hata kama wakati mwingine naweza nikakosa hela na nini, lakini kule tu kufanya muziki Ni maisha yangu tayari. Kwa hiyo ninapokuja kupewa moyo namna hiyo na watu kwamba unafanya muziki mzuri afu watu wazima wakubwa, na enjoy sana. Alafu kitu kingine mimi hata kwenye mimi huwaga naangalia sana analysis zile za kwenye labda YouTube channel yangu, huwaga naziangalia sana zile. Mimi naangaliwa mpaka na watu wenye miaka 65. Umenielewa? Pale kwenye zile takwimu ukienda kuangalia unaangalia watu gani wanakupenda sana na wanakuangalia sana na nchi gani zinakuangalia sana. Ni kitu muhimu sana kwa kuangalia kitu kama hicho. So mimi huwa naangalia nakuta watu wenye miaka 65 au 60 ngapi ni 10%. 10% ni nyingi sana kuangaliwa na watu wenye miaka 60, 70. Umenielewa? Japokuwa vijana ndo wanaongoza, lakini ukiangalia na wazee kama hivyo ina maana unafanya muziki mzuri. So mimi namshukuru Mungu sana kiukweli, lakini watu waache mambo ya kiki, tufanye muziki tu wa ukweli basi mambo mbona yataenda.